Akiheshimika kabisa. Ni kijana lakini akikuja wazee ndio wanatoka kwa viti wanasema karibu sana mzee. Haleluya. Kwa sababu yeye ni tajiri. Lakini tena alipoporomoka, alipoishiwa, alipokuwa bankrupt, alipokuwa hana kitu, haleluya, halo, hawakumkubalia kuingia katika hivyo vikao. Hawakumruhusu aseme jambo. Ndio waligundua ya kwamba kumbe ni mtoto. Ndio waligundua kumbe ni mtu ambaye hana kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maneno ya dunia yanabadilika. Maneno ya dunia hii hubadilika, huenda chini yakaenda juu, yakatoka juu yakarudi chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini neno la Mungu ambalo liko na roho, haleluya. Biblia inataja maneno mengi katika Biblia hii ya kwamba and it came to pass and it will come to pass. Ni kwa sababu aliyelinena, hata kama watu hawakumwamini, hata kama watu hawakujua, alinena na roho. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu hulifuatilia neno lake. Haleluya. Si Mungu anatembea ati sasa ukisema anasema Joseph, unasikumbuka ulisema hivi, nitafanya hivi na hivi. Neno hilo Mungu analileta na roho. Haleluya. Sasa roho yeye ndio hakikisha kwamba neno lililosemwa ambalo nilisimama hapa nikalisema na liko na roho, lipite kati ya wapinzani, lipite kati ya vizuizi, lipite kati ya mambo mengi, likupitishe kati ya shida, lipite kati ya mito na mabonde, lakini lione litimike. Haleluya. Praise God. Sasa maombi tu, nawaambia kila siku ya kwamba maombi tu, wewe jaribu uombe. Jaribu tu uombe vile unataka. Useme maneno mazuri yale ambayo unataka. Ufunge siku 40 uombe vile ambavyo unataka. Bwana asifiwe. Kama roho haja certify. Juzi hapa tulisoma Biblia ikatuambia kwamba kama kuna mtu atakayesema jambo, kama kuna mtu atasema jambo na hilo jambo litimie, kama si Mungu aliyeliamuru halitaweza kutimia.
Niliuliza, kunaye mtu atakaye?
Kunaye mtu inasema kweli, inasema kunaye mtu atakayesema jambo ambalo halikuamriwa na Mungu litendeke. Bwana asifiwe. Sasa kama ni maneno yako, wewe utanena tu maneno yako, utaomba tu mambo yako, utazungumza tu mambo yako, lakini kama imeamriwa na Mungu, Bwana asifiwe, ndiyo inaambatana na and it will come to pass. Hallelujah. So asubuhi ya leo nataka tuombe. Na mara nyingi ninasema ya kwamba tuombe katika roho. Na tukiingia katika roho kuna mambo mengi. Mimi nikiangalia hivi naona huyu kuna kitu anapewa na Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ni nini? Ni roho. Na inawapasa wale wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli.